Wanaweza wakasoma elimu ya kawaida katika senta ile, na tukatengeneza kizazi kizuri sana cha Kiislamu cha wasomi wa kawaida wenye ma PhD na madegree, lakini wakiwa wasomi wazuri kwenye masuala ya imani na swala la dini kwa ujumla. Kwa hiyo kwa ufupi, haya ndio machache ambayo tunaweza tukasema ni changamoto kubwa. Lakini tukushukuru dada Najat na msafara wako kwa kutuletea swadaka leo. Wewe umeonesha njia kwamba Waislamu wanastahili kufanya nini katika kututia moyo. Mkituacha peke yetu hapa tutashindwa. Hata kama ni kazi ya Allah, lakini tukibaki peke yetu hatutaweza. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya Waislamu kote kote, ndani na nje ya nchi, ili tuweze kutimiza malengo na hatimaye na sisi tukifa, tukiulizwa siku ya Kiyama, tuweze kuwa na la kujibu kwamba Allah, licha ya kuwa hatukuwa tunaona, hatukupata neema ya macho, lakini kuna kitu na sisi tulifanya.
Takbir. Takbir. Takbir.
Kuna kitu na sisi tulifanya kwa ajili yako, bila licha ya kuwa hatuoni, ili na sisi tupate malipo, kwa sababu wapo wasiona wengi wako mtaani ambao wamekata tamaa.
Takbir. Takbir. Takbir.
Wamekata tamaa, maisha yao yanasikitisha sana. Wamefikia hatua wengine wanakunywa pombe na walikuwa wanasoma Qur'ani zamani.
Sallu ala nabi.
Walikuwa wanasoma Qur'ani, wameacha kusoma Qur'ani kwa sababu tu Waislamu hatujaungana. Lakini alhamdulillah, kupitia Vimdat tunaamini wataacha inshallah, na tutaungana katika kuendeleza Uislamu hata kama ni wasiona. Disability is not inability. We have something to do for Allah. We need support from all over the world to make sure that our targets are well implemented. Oh, I think it is enough. Alhamdulillah.